Hapa sisi tumeshiriki kama wadhibiti wa sekta hii, lakini kwa ufupi kabisa LATRA jukumu letu ni udhibiti wa usafiri ardhini. Katika usafiri wa ardhini tunadhibiti usafiri wa njia ya barabara, usafiri kwa njia ya reli na usafiri kwa njia ya waya. Sasa upande wa reli ambalo ndo limetukutanisha hapa, sisi ni wadhibiti kuanzia ujenzi wa miundombinu. Hapa sasa hivi yapi markezi wapo na wanajua ujenzi unaoendelea, sisi ndio wenye kutoa ithibati na kukagua njia hii na kuwapa hatua michoro yao iendelee na ujenzi. Na pia kabla ya treni haijaanza kufanya kazi, sisi ndio wenye kukagua na kutoa ithibati kwamba iko salama iendelee kutoa huduma na kusafirisha abiria na mizigo. Pia tunapanga nauli za treni kwa abiria na tunahakikisha kwamba wakati wote huduma hizi ni bora, zinafikiwa na watu wa hali zote. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua kwamba sasa hivi katika usafiri huu wa usafiri wa abiria, mabasi mengi sasa hivi yanalalamika bei ya mafuta imepanda. Kwa hiyo kuna migomo midogo midogo inanukia. Niwaambie wananchi pamoja na wamiliki, sisi sio kwamba hatuoni. Taratibu zimewekwa katika kanuni zetu. Tangazo la serikali namba 82 la mwaka 2020, kuna utaratibu wa kuomba. Lakini pia sheria ile inasema marejeo yanafanyika baada ya miaka mitatu. Mara ya mwisho tumefanya marejeo tarehe 14 Mei 2022, lakini tunatambua kuna mabadiliko ya kiuchumi. Kifungu cha 13 cha kanuni ile inataka pale ambapo tokea mabadiliko yanalazimisha LATRA kufanya marejeo, tunafanya. Tayari mchakato unaendelea ndani na karibuni sana tutawaita wadau kuonyesha mchakato kwa hili eneo la mafuta linavyoathiri nauli. Kwa hiyo watulie, kwa sababu pia walishafaidi nauli wakati bei ya mafuta haikupanda.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa maelezo yenu mazuri, lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba vyombo hivi vya usafiri ardhini vinakuwa imara, lakini vinafata kalenda na muda kufika kwa wakati. Natambua tuna changamoto nyingi na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuzishughulikia hizi changamoto. Mfano, umeniambia kwamba hawa madereva, kwa sababu tumeruhusu sasa hivi magari kusafiri usiku kwa agizo ambalo serikali imekwisha kulitoa. Lakini pia tuna changamoto za ajali ambazo tunatambua kazi kubwa mnayoifanya kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hawa madereva hawaendi kwa mwendo ule ambao haujaruhusiwa. Lakini pamoja na kuwepo kwamba polisi wapo na nyie mpo, bado baadhi ya madereva kutu, nitumie hili neno, wanaendelea na kwenda kwa mwendo kasi. Mfano juzi juzi tumesikia ajali huko Lindi na maeneo mengine inaweza ikatokea. Tunawaombea hawa ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu.